Mtazamaji wa Kilimo TV, kuna njia tofauti za ubunifu ambazo wajasiriamali wengi huwa wanazitumia katika masuala mazima ya kutunza mazingira bila kuathiri mazingira hayo husika. Tupo katika mradi wa ufugaji wa samaki unaoendana na utunzaji wa mazingira, na hapa nipo na mhusika wa ufugaji huu wa samaki. Karibu sana.
Asante sana. Yeah. Sisi baada ya kuona ndani ya serikali yetu kumekuwa na dimandi kubwa ya samaki wa maji chumvi, utakuta inafika kipindi watu raia wanalalamika hakuna samaki au upepo mkubwa, samaki bei imekuwa kubwa. Tukaamua kuja na huu mradi kwa ajili ya kusaidia jamii nzima ndani ya kisiwa hichi cha Zanzibar. Kwa hiyo kufanya hivi imesaidia kwamba watu kutoku kwenda zaidi kuharibu mazingira kwenye bahari na kwa ajili ya kusogea katika sekta hii ambapo hapa hawa wanakuwa availability yake ipo kila leo na kila siku. Ushaona eh? Kwa hiyo hapo tumeweza kusevu mazingira kwa hali kubwa sana na kusaidia jamii katika suala la kuwauzia samaki na kubadilisha mazingira pia.
Hawa ni samaki wa maji chumvi ama ni maji ya baridi?
Hawa ni samaki wa maji baridi. Tumetaka kidogo kuwaonesha na kuwafahamisha. Tumejaribu kuwafahamisha jamii na mpaka sasa hivi tunavyozungumza tuna almost zaidi ya miaka kadhaa ambayo tunao huu mradi, na angalau sasa hivi kidogo jamii inaweza kufahamu samaki hawa na wanawatumia. Tunashukuru kwa hilo na sapoti yao pia tunaishukuru.
Kuna changamoto yoyote ambayo mnakabiliana nayo katika masuala haya ya ufugaji wa samaki bila kuathiri mazingira?
Kwa kweli mpaka sasa hivi hakuna changamoto kubwa ambayo tunakabiliana nayo, kwa sababu hata swala la kama mfumo wa ufugaji, kama swala la maji yale tunakuwa tunafanya system ya kuyatoa na tukitaka kubadilisha tunakuyapeleka katika system ya katika kilimo. Ushaona eh? Kwa inakuwa ina play part kama mbolea. Kwa hiyo inakuwa pia inatusaidia sisi wenyewe kuzungusha mle mle ule mradi, utakusaidia kufanya mradi mwingine kama mfano wa kilimo, kutoa yale maji na ukaingiza kule na huku ukabadilisha mazingira. Kwa kweli
Mnahamasisha vipi vijana katika masuala haya ya ufugaji pamoja na watu wa kilimo?
tunahamasisha vijana kwamba wajikite zaidi pia katika swala la hawa samaki wa maji baridi, kwa sababu kadri siku zinavyokwenda na population inavyoongezeka ndani ya kisiwa chetu, utakuta itafika wakati ina maana kwamba ndani ya maji chumvi itakuwa kuna uhaba mkubwa wa samaki. Kwa hiyo lazima tujikite katika kuproduce samaki, akiba ya samaki kama hawa, aina hawa na wengine ambao inawezekana watu kufanya basi wafanye.
Una wito gani kwa jamii? Una wito gani kwa watu ambao wanakuja katika viwanja hivi vya maonesho? Unawaambia nini?
Wito wangu mimi kwamba tunaomba ushirikiano zaidi na wajifunze, kwa sababu hii ni fursa. Kila mmoja anatakiwa ajifunze ili apate kujiinvesti, na kwa sababu mradi huu hauna mambo mengi sana, ni kupata elimu na ukisha kujifunza unaweza ukaanza hata kwa uchache na ukakuta tayari wewe unaweza uka move on taratibu na ukajikuta upo katika maendeleo makubwa sana.